بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya fani ya fiqhi tukiwa tunaangalia mada za kidato cha nne na hasa katika sehemu inayohusiana na uchumi. Katika kipindi kilichopita na hiki tunaendelea kutazama athari za riba katika uchumi. Moja ni kwamba uchumi unaotokana na riba ni dhulma. Uchukuaji wa riba unakiuka lengo la Allah la kuleta mali kwa wanadamu, na inalazimu matajiri wawapatie wanyonge wenye dhiki mahitaji yao muhimu ya maisha. Ndiyo mtazamo wa Uislamu, sio kuchukua riba. Imeharamishwa riba kwa sababu inahamisha mali toka kwa maskini au wanyonge na kuipeleka kwa matajiri ambao husababisha ufa mkubwa baina ya walionacho na wasionacho kuweza kuongezeka. Pia huwafanya kundi fulani katika jamii liishi kivivu bila kufanya shughuli yoyote ya kuzalisha, likitegemea kuishi kwa riba kutokana na mali zao walizokusanya benki, makampuni ya bima na katika vyombo vingine vya riba. Ni lipi tunaweza tukapata ufumbuzi wa tatizo la riba? Mwenye fedha analazimika kufanya moja katika mawili. Mosi, kumkopesha bila riba kwa muda watakaokubaliana, ama kwa kuweka au kutoweka rehani mali yake. Hilo ndio la kwanza. Lakini la pili ni kushirikiana katika mtaji na kugawana gharama za uendeshaji, faida na hasara. Na kuhusiana na swala hili la kukopesha, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, na kama hamkupata mwandishi, basi mdai apewe au astakabadhiwe kitu kiwe rehani mikononi mwake, na kama mmoja wenu amewekewa amana na wenzake, basi aliaminiwa airudishe amana ya mwenzake, na amche Allah Mola wake, wala msifiche ushahidi japo juu ya nafsi zenu, na atakayeficha bila shaka moyo wake ni wenye kuingia dhambini, na Allah huyajua yote mnayoyatenda. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ameeleza katika swala zima linalohusiana na kukopeshana. Ama kushirikiana katika biashara, pia Uislamu umeruhusu kufanya biashara kwa shirka maadamu sharia ya Allah inachungwa. Na mnapoafikiana kushirikiana, Uislamu pia unaruhusu kushirikiana gharama, faida au hasara itakayopatikana. Hii pia itategemea kila mmoja amechangia mtaji kiasi gani. Kama mtaji haukugawiwa sawa na wote au kuna ambao hawakuchangia kabisa, hapo makubaliano yatazingatiwa. Hiyo ndio namna ambayo swala zima la riba tumeliona chanzo chake, tumeona namna ya kulishughulikia, tumeona athari yake, tumeona vile vile na namna ya kushughulikia. Hebu tuangalie katika kipindi chetu hiki namna ya kutumia ushirika katika mtaji wa biashara badala ya mikopo ya rehani yenye riba. Kwanza, mikopo inayopatikana kwa rehani hii imeruhusiwa katika Uislamu. Bibi Aisha radhiallahu anha amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alinunua vyakula kwa mkopo kwa muda maalum na aliweka rehani amoro zake kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo swala la mortgage, swala la kuweka rehani kitu linaruhusiwa katika Uislamu, hata Mtume ameshawahi kufanya hilo. Lakini la pili, wanyama wafugwa pia wanaweza kuwekwa rehani kwa ajili ya malipo. Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, mnyama aliyewekwa rehani anaweza kutumika kuendeshwa maadamu analishwa na maziwa ya mnyama atoaye maziwa yanaweza yakanywewa kulingana na kiasi mtu alichogharamia juu yake.
Yule ambaye anamuendeshea mnyama au kunywa maziwa yake hana budi kugharamia mahitaji ya mnyama huyo. Kwa hiyo kitu chenye uhai pia kinawezekana, hata kama gari, kwa lugha nyingine unaweza ukaweka rehani gari, lakini mtu akaamua kwamba gari hilo alishughulikia na biashara, kwa sababu analishughulikia katika masuala yanayohusiana na matengenezo na vile vile katika kuweka mafuta na kadhalika. Jambo la tatu ni kwamba ushirika katika mtaji badala ya mikopo ya rehani yenye riba. Hii ni njia ya kupata mtaji bila riba ya mkopo wa rehani. Hii watu hununua hisa kulingana na kitu ambacho kingewekwa rehani thamani yake, na hii kwa njia ya hisa atarudisha hisa taratibu hadi atakapokamilisha anaweza kumiliki kwa 100%. Kwa hiyo hii ni aina ya tatu ya namna ya kushirikiana, kwamba badala ya kuweka kitu rehani unauza thamani ya kitu kile, mtu anaweka kama hisa, kisha baada ya hapo huyo aliyewekewa hisa analipa taratibu mpaka atakapoweza kukimiliki kwa 100%. Hatua za kufuata ili kuweza kuweka hisa ni kwamba makisio ya thamani ya kitu na idadi ya hisa itajulikana. Thamani ya hisa huamuliwa na huyo mwenye kutafuta fedha kwa wengine. Pia kutafuta mtaji wa mwanzo wa atakayekuwa mwenye mali za kwake zijulikane mwanzo, na hivyo kujua anahitaji hisa ngapi kwa wengine. Jambo la tatu ni kwamba ni kufahamu idadi ya hisa za washirika wengine. Jambo la nne ni kufahamu mapato kabla ya kutoa gharama na mapato halisi. Mapato ya mali ambayo ilikusudiwa lazima yafahamike, gharama zote za uendeshaji zitolewe. Mapato yaliyobaki baada ya kutoa gharama za uendeshaji hugawanywa kwa wengine wenye hisa kulingana na idadi ya hisa mtu alizonazo katika mali ile. Faida hapa ni kuwa mali humilikiwa na wenye hisa wote mpaka hapo atakayekuwa mmiliki atakapomaliza kununua hisa za wengine. Wenye hisa wote wana haki ya kugawa kulingana na hisa mtu alizonazo na mapato yatokanayo na mali hiyo, na pia wajibu wa kushiriki katika gharama. Mali yenye kuchangiwa mtaji wa hisa, watu wote wenye hisa huhesabiwa ni washirika kwa muda wote. Mtu anapouza hisa zake anapoteza nguvu ya umiliki wake wa kitu hicho, na kuuza hisa kwa wengine ina maana pia kuwa unakaribisha wengine ili wawe sehemu ya washirika. Wote kwa pamoja wanashirikiana mtaji, faida na hasara, na pia wana wajibu wa kushirikiana katika faida na hasara pamoja na gharama za uendeshaji. Faida anazopata mtu atakayekuwa mwenye kumiliki mali kwa njia ya ushirika katika biashara, mtaji na faida badala ya mikopo yenye riba. Kwanza, wanapata fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuepuka kwake kutoa au kupokea riba kwa mkopo. La pili, maana ya kwamba anaepukana na laana ya Allah ambao huwafikia wote wanaojishughulisha na mambo ya riba. Na tatu ni kwamba atakuwa na hakika ya kupata sehemu halali ya faida inayotokana na mali hiyo kama ipo, na kama itatokea hasara hata lazimika kubeba mzigo wote wa hasara, kwani washirika wenzake katika biashara huhusisha vile vile umuhimu wa kugawana hasara itokeapo. Kwa wale wenye kununua hisa huepuka ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoaji wa mkopo wenye riba, na pia hupata sehemu ya faida itokanayo na mali hiyo kulingana na mchango wake kwenye biashara au idadi ya hisa, na vile vile huwa na sauti kwenye mali, kwani na yeye pia ni mwenye kumiliki mali ile mpaka atakapouza hisa zake, na hutoa kiwango kidogo kulinganisha na mtaji mzima. Sasa baada ya hapo tuangalie benki za Kiislamu. Benki za Kiislamu hutoa huduma kama benki nyingine. Zinaendesha katika misingi ya biashara, hutumilia rasilimali zake zenyewe kujihusisha katika uzalishaji. Tatu, hufuata misingi inayokubalika katika Uislamu. Misingi hiyo ni ipi? Katika benki za Kiislamu kuna misingi inayoitwa mudharaba, ambayo ni makubaliano kati ya watu wawili au zaidi, ambapo mmoja au zaidi kati yao anatoa mtaji na wengine hushiriki kwa ukamilifu katika kuendesha na kuongoza mradi wa uchumi. Faida itakayopatikana hugawanywa kulingana na makubaliano. Hiyo ni mudharaba. Hasara pia itokanayo na mradi huo itakuwa ni ya mwenye kutoa mtaji, wengine wametoa mchango wao tayari kwa jasho walilotoa katika shughuli ambayo haikuzaa matendo bali hasara. Benki za Kiislamu hufuata utaratibu huu pia. Jambo la pili ni musharika. Musharika maana yake ni ushiriki wa watu wawili ambapo Watu wawili huchangia mtaji na kushiriki katika uendeshaji katika shughuli ya kiuchumi. Si lazima watoe hisa sawa, watagawana faida na hasara kutokana na kila mmoja hisa yake. Aina ya tatu ambayo inatolewa kama huduma na benki ya Kiislamu ni ijara. Ijara maana yake ni mtu au benki inatumia fedha zake katika kuhodhi vitu kama magari, majumba, ardhi na kadhalika na kutoa faida. Benki za Kiislamu hujipatia faida kubwa kwa njia hii ya ijara. Nyingine ni murabaha. Murabaha maana yake ni kununua bidhaa kwa wingi na kuwauzia wafanyabiashara walioafikiwa kuwa bidhaa hizo zinanunuliwa kwa ajili yao. Benki baada ya kununua kwa fedha yao, wafanyabiashara watanunua kwa bei ambayo benki itapata faida. Kwa mtindo huu, benki inaweza ikanunua mazao kwa wakulima na kuyauza kwa walaji kwa faida. Hii inaitwa murabaha. Aina nyingine katika benki ambazo inaweza ikatumia ni mukaradha. Mukaradha maana yake ni kumruhusu mtu au benki kununua hisa au bondi katika kampuni ya uzalishaji kwa mapatano ya kugawana faida au hasara kulingana na kiasi cha share au kwa kiasi cha hisa. Benki ya Kiislamu nayo kugawana faida inayopatikana kwa wateja wake walioweka fedha zao katika benki. Kwa hiyo haya mambo matano ni mambo ambayo Uislamu umeweka katika kuyaweza kuyatumika katika benki. Uzuri wa benki za Kiislamu ni kwamba hutoa huduma za kawaida kama benki nyingine. Pia vile vile huepusha jamii na uchumi wake na madhara yote yanayosababishwa na riba, huwaingiza katika uchumi wa kuwainua hata wale ambao hawana hata rasilimali yoyote kwa mtindo wa mudharaba, na vile vile kutokana na umakini mkubwa zinazoweza kuchungwa katika kuchagua na kuendesha miradi mbalimbali ya uchumi wa kijamii huinuka, kwani huangalia miradi yenye uwezo mkubwa wa kuzalisha faida kubwa na uwezo mdogo wa kuzalisha hasara. Kwa hiyo ndio uzuri wa benki za Kiislamu. Hadi kipindi kijacho tutakapokuja kuangalia siasa na uendeshaji wa dola katika Uislamu, niwaambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.